Nalo shirika la huduma kwa wanyamapori humu nchini KWS limeimarisha operesheni zake na kuwapeleka wataalamu zaidi na vifaa vya kuwanasa wanyama wanaozurura katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Wataalamu hao wametolewa maeneo ya Laikipia, Nakuru na Nairobi, huku shughuli hiyo ikiratibiwa kuendelea kwa saa 24 kila siku hadi eneo hilo litakapokuwa salama.
Naibu mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS katika eneo la hifadhi la Central Rift, Joseph Dadacha, ametwikwa jukumu na mkurugenzi mkuu wa KWS kuongoza operesheni hiyo. Akizungumza katika shamba la Tropical wikendi hii katika eneo la Nyashaba, Juja, kaunti ya Kiambu, ambako maafisa hao wamekita kambi, Dadacha alisema vifaa maalum vikiwemo vyenye uwezo wa kuona usiku, mitego na vifaa vya kuwavutia fisi hao vitatumika. Mara tu baada ya fisi hao kukamatwa, watahamishwa hadi maeneo yaliyo mbali na makazi ya watu.
Tuna mitego ambayo tunatega sehemu mbalimbali ili kuweza kuwavutia wale wa fisi tuweze kuwanasa na pia vifaa vingine kadha wa kadha.
Shirika hilo la huduma kwa wanyamapori nchini pia litashirikisha jamii kupitia mipango ya uhamasishaji ili kuwaelimisha kuhusu jinsi ya kupunguza matukio ya kukutana na wanyamapori kama vile desturi ya utupaji taka ifaavyo ili kuepuka kuwavutia wanyamapori na kutoa taarifa mara moja wanapowaona wanyama hao.
Endapo atakumbana na fisi, kitu cha kwanza ni kwamba mwananchi asijaribu kukimbia, kwa sababu unapokimbia fisi ana kuwa motivated kukukimbiza na kuwataka. Fisi sio kama wanyama wengine, ndovu au simba. Tunawaambia wananchi kwamba unapotembea hasa nyakati za jioni, ni vizuri ujihami na mawe au fimbo. Endapo fisi atatokea, unamtupia mawe, na utapofanya hivyo fisi mara nyingi huwa anatoroka.
Mnamo Alhamisi, wakazi wa Nyasaba walifunga barabara kuu ya Thika kwa takribani saa 2 kupinga mauaji ya mtoto mdogo ambaye aliuawa na fisi. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka 5 aliyetambuliwa kwa jina Njoroge Gitau alivamiwa na kuuawa na fisi aliyekuwa akizurura na kusababisha uharibifu na vifo. Wanakijiji walisema mtoto huyo alikuwa amewafuata watoto wenzake waliokuwa wametumwa dukani wakati mnyama huyo alipomvamia mwendo wa saa 1 usiku wa Jumatano tarehe 4 mwezi Septemba mwaka huu. Jael Wakesho, Darubini Wikendi.